Natoa shukrani kwa hii kazi mliyotufanyia. Kwa kweli ni muda mrefu ambao tumehangaika sana. Ulikuwa ukibeba mimba unatoka hapa hadi Rukoma kwa mguu, unafika kule saa 4, unakaa huko, unakuja kupata kliniki saa 5, saa 7, tunakuja kurudi hapa tunafika saa 2 ya usiku. Muda mwingine tunatoka hapa tunaenda mpaka Mgambazi, tunalilia mto Katale kabisa, na tunaomba muendelee kutuletea hata vifaa vingine ambavyo havijatimia.
Naomba watumishi, kwa mtumishi tuenee mmoja tu, tungeongezewa hata watatu, wanne mpaka watano.
Dokta wangu namuonea huruma wakati mwingine halali. Kwa mazingira haya mnayoyaona halali kabisa. Wananchi wa Ikubulu ni wengi na wote tunategemea huduma hapa. Sasa kwa mtu mmoja, na wakati mwingine anapata dharura za kibinadamu anaondoka, hivyo kupelekea karibia wiki nzima tukose huduma. Tunaomba huduma, mhudumu mwingine apatikane hata wawili. Na wazuri wa bahati hata wakija, kama mjumbe aliyetoka, sehemu ya kukaa ipo, kwa hakuna wasiwasi.
Tumekabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 15,022,560. Kwa hiyo katika kijiji hiki kimezungukwa na misitu mingi mbalimbali, lakini na wanyama mbalimbali, na ambapo tunawahimiza kabisa kwamba ni vema wakatunza mazingira yao na miti ya asili, wanyama waweze kuishi vizuri, lakini ili tuweze kunufaika na manufaa ya mali asili mbalimbali zinazopatikana katika maeneo. Kijiji hiki kiko katika ukanda wa ushoroba wa Mahale na Katavi, ambapo ushoroba huu unaunganisha hifadhi ya taifa ya Katavi na wanakwenda kuishia katika hifadhi ya milima Mahale. Kwa hiyo kutunza maeneo haya ni ya muhimu sana, na wananchi wanastahili kujua umuhimu wake na kuona ni faida gani zinapatikana katika utunzaji wa mazingira ya wanyama na shoroba zinazozunguka hifadhi ya taifa ya Mahale.